Skills for Jobs Academy.
The Kenya Association of Private Employers Agencies, KAPEA, say they have deployed over 150,000 migrant workers in the past 9 months, mostly to Saudi Arabia. The agencies are asking the government to recognize the role they play. Now, the association says its work supports the Kenya Kwanza agenda on job creation and remittances. KAPEA is, however, locked in a rivalry with another group, AMWAK, over control of the multi-billion shilling recruitment sector.
Pata shida, matatizo hawakutatua. Sasa hawa hawa. Sasa wewe ambaye umpeleka watu nje kikazi wakapata shida hukutatua, kwa brokers wako sisi, are we mad? We are not. Courses are tools. We are learned and focused.
Lying to the office of the Attorney General is a crime, and forging someone's signature is a very big crime. Haya mambo yalifanyika, Registrar of Society ako na hii kesi, lakini wale hata DCI wako na hii kesi. Mpaka sasa hawa watu ndio wamejigeuza geuza, eti wametengeneza tena kundi lao.
Championing ethical recruitment, ensuring compliance with international standards and contributing to Kenyan socio-economic transformation. Kwa hivyo, Bwana President, tunaendelea na kazi, tunachapa kazi, na ndio maana kama deputy chair wa KAPEA tunaomba ya kwamba tuwe na regional balance.
Itakuwa ni makosa sana kama youth fund inayotolewa inapeana katika wakala walioko katika organization nyingine tofauti. Mombasa nzima, Coast region nzima, tuna wakala mmoja peke yake ambaye amepewa youth fund, na vijana wako, masabu agent wako, na wamekaa wanajaribu kuleta watu katika maofisi, lakini hakuna hata ndururu inatolewa kutokana kwa bank, mpaka lazima uende kwa mtu fulani.
The Pentecostal Assemblies of God Church.